Waqarana Allahu jalla wa ala ridahu biridha rasulihi sallallahu alayhi wasallam faqala ta'ala, na Allah tabaraka wa taala akafatanisha na kushinikiza ridha zake ridha za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin, Allah na mtume wake ndio ana haki ya kuwaridhia ikiwa mko waaminifu. Wajaala ittibaa rasulihi sallallahu alayhi wasallam alamatan ala mahabbatihi subhanahu wa ta'ala, Allah kajalia kumfata mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alama ya mapenzi yake, mapenzi ya Allah. Faqal, Allah akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Bora dai tu mapenzi, mimi nampenda mtume, nampenda, bora vitendo hamna. Hata masufi wanasema nampenda mtume, kwenye maulidi wanasema nampenda mtume, na mashia wanakwambia wanampigania mtume, mashia wanampenda mtume na ahlul baiti rasulillah ndio wanawapigania. Wadaawi in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiya. Mshairi ameimba madai bila ya ushahidi, wewe ni kudai tu, muongo tu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu kama kwa kweli. Walqawlu bila dalilin faddiaun waftiraun wa hurau, kauli bila dalili ni madai tu na upuuzi na uzushi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi Waislamu dalili yetu ya mapenzi, masalaf, dalili yao ya mapenzi ni kufata kuwa mtu wa sunna. Fa in kunta fi da'wa almahabbati sadiqan fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati, fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru ala minhaji khairi albariyati. Mshairi ameimba, ikiwa katika mapenzi yako ni mkweli, katika sheria yetu pako dalili ya mapenzi. Katika sheria yetu mapenzi ni kufata na kwenda kwenye mwenendo wa mbora wa viumbe. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ibn Qayyim anasema, ananukuu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii, mpendo kwa mpendo wake anamtii. Kwa hiyo mtu anadai kama anakupenda kisha yeye ndio wa kwanza kukhalifu na kukupinga, uongo mtu. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin, waambie wamtii Allah na mtume, wakikengeuka Allah hawapendi makafiri. Walihadha kana marji'u salafi salih inda at-tanazu' huwa kitabu Allah ta'ala wa sunnatu rasulihi al-amin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana marejeo ya masalafu salih walipokuwa wakizozana ilikuwa narudi kwenye kitabu cha Allah tabaraka taala na sunna za mtume wake, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtini Allah, mtini mtume wake na wale wa ulil amri minkum, na wenye amri miongoni mwenu, wenye amri miongoni mwenu, viongozi wa dola au wa ilmu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkizozana kwenye jambo irejesheni kwa Allah mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, hilo ndio lizuri la kheri na ndiyo tafsiri njema. Wa afdalu salaf Baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum ajma'in, na masalafu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maswahaba watukufu, Allah waridhie wote, alladhina akhadhu.